Katika kuelekea tarehe 20.
Yaani unajua kitu kimoja, mimi nategemea sana kumuona Ally Salim golini kwa sababu najua nikwambie kitu kimoja. Ayubu Lakred ni golikipa mzuri, ameonyesha ubora wake katika michezo ambayo amecheza katika klabu ya Simba. Ila hizi mechi za Simba na Yanga hizi zinaweza zikakupa maisha na kukuharibia maisha. Yaani mechi za Simba na Yanga, performance yako zinaweza kuharibia maisha na kukupa maisha. Kibu Dennis, hii performance hii ambayo alionyesha dhidi ya Yanga ilimpa sana confidence mpaka sasa hivi yuko nayo baada ya kupata kufunga, kwa sababu pia hata mashabiki wa Simba wengi sana walikuwa wamwamini Kibu Dennis kwenye namna yake ambavyo amekuwa akijitengeneza katika kushambulia, lakini bao la kuwakanda lile ndio bao ambalo limeweza kumpa nafasi Kibu Dennis kupendwa sana na mashabiki wa klabu ya Simba. Yaani bao ambalo kila mtu wa Simba akimkumbuka Kibu Dennis alikumbuka lile bao. So kwa nini mimi nazungumza Ayubu Lakred, Ally Salim dhidi ya Ayubu Lakred?
Ally Salim.
Ally Salim tumezungumza hapa, amekuwa na kiwango bora katika hizi mechi kubwa zenye pressure dhidi ya Wydad kwenye kucheza mikwaju ya penalty hapa nyumbani, dhidi ya Young Africans kwenye ngao ya jamii, dhidi pia ya Young Africans kwenye ushindi wa mabao 2-0, ambapo mpaka sasa hivi hiyo test ya Ayubu Lakred hajawahi kuipata.
Boy, sasa nataka kuchagiza. Kama ni testi ambayo Ayub Lakred hajawahi kuipata, lakini ni testi ambayo Benchika hakuwahi kuiona kwa Ally Salim, inaweza kumshawishi vipi mwalimu kumwanzisha? Na huwa tunakubaliana kwamba mwalimu atamwanzisha mchezaji ambaye anampa kile ambacho huwa anakitoa mazoezini.
Ndio maana nazungumza Grace, katika hizi mechi zina historia unajua.
Za historia.
Yaani kinachoumiza Simba mpaka sasa hivi kinapotezea confidence kuelekea katika mechi ni mabao 5. Yamefungwa lini ya mabao 5?
Ndio.
Si ni muda mrefu. Lakini kwa nini hatoki kichwani? Historia ndio ipo. So sometimes historia inaweza ikabeba timu na kuweza kupata matokeo. Ndio maana nimezungumza kwenye takwimu za Ayubu za Ally Salim dhidi ya Young Africans katika michezo hii miwili ya mwisho.
Ally Salim.
Amecheza katika ngao, yeye ndo ameibeba klabu ya Simba kwa kucheza mikwaju ya penalty. Amecheza kwenye mechi ya ligi msimu uliopita, yeye pia aliperform vizuri dhidi ya kocha ya Young Africans na akaondoka na clean sheet kama unakumbuka. Mabao yalikuwa ni 2-0 na akafanya vizuri. Rejea pia katika michezo ya klabu bingwa dhidi ya Wydad Athletic msimu uliopita, mechi ya nyumbani ameondoka na clean sheet. Mechi ya ugenini ndio ameenda amecheza mkwaju wa penalty, lakini kwa bahati mbaya Wydad walipata ushindi wa mikwaju mingi ya penalty wakaweza kuvuka.
Yes.
Kwa hiyo kwenye mchezo kama huu ambao tayari mechi imekuwa na pressure kwenye sehemu hizi mbili, kuna pressure ya matokeo ya Simba ya nyuma katika michezo tofauti, kuna pressure ya matokeo ya Simba kwenye siku za usoni, achana na Yanga dhidi Liti Stadium katika ligi dhidi ya EF, kwenye FA dhidi ya Mashujaa wameondolewa, si ndio? Kwa hiyo katika hizi pressure mbili zinawapelekea mashabiki wa Simba kwa hadhi yake wachezaji wao. Hakuna mtu ambaye hakuona kilichotokea pale Liti Stadium wakati wanaondoka, hakuna mtu ambaye hakuona kilichotokea Lake Tanganyika kati klabu inaondoka, mashabiki wa Simba walizomea basi. Hakuna mtu ambaye hajaona kilichotokea pale katika bandari kuelekea visiwani Zanzibar katika kambi ya siku 3, hakuna ambaye ameona, kila mtu ameona, hakuna ambaye hajaona. Kwa hiyo katika nafasi yote ile tayari kuna pressure kubwa ya mashabiki wa Simba mpaka wakitishia kugomea kwenda kuitazama mechi ya Benjamin Mkapa dhidi ya kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo kwenye mlengo wao unazungumzia kwamba mchezaji kama Ayub Lakred, chochote ambacho kinaweza kutokea, kiwe cha sawa, kiwe cha bahati mbaya, itaonekana Ayub Lakred hafiti kucheza klabu ya Simba. Umeelewa? So sometimes katika kulinda maslahi binafsi ya mchezaji na pia na maslahi binafsi ya mafanikio ya club, lazima pia tutengeneze pia swala moja la historia.
Hasa katika
Ndio maana mechi kama hii Yanga hawezi kumpa Msheli moja kwa moja akaweza kudaka. Ingawa ni golikipa mzuri, lakini piga hesabu
Labda labda
sasa boy boy.
itokee kuna akapata
itokee Djigui Diarra labda akapata matatizo ambayo
Akapata matatizo.
matatizo.
hayawezi.
Kwa mfano tu mdogo hivi, kwa mfano samahani kidogo niweke sawa, Mkude kwenye zile mechi za Mamelodi Sundowns wangefungwa magoli 3 Yanga, angeonekana Mkude ndo tatizo kuliko matatizo yote.
Sasa boy boy, boy boy. Sawa, kwa mfano ndio. Angeonekana kwisha kazi. Hamna kitu.
Yaani mtu angesahau kama eneo la ulinzi kwa kakosekana hapa kwa Mkude, na ndio maana lineup ilipotoka tu Young Africans, huyu Mkude kaanza katika kikosi.
Mkude katikati.
Kwa ndio hicho ambacho ninachokizungumzia. Ayub Lakred akifungwa bao lolote, iliyo ni bao ambalo yeye sio kosa lake, yaani akaruhusu zaidi hata bao moja na timu ikapoteza mchezo, mtu ataanza Ally Salim alida. Kwa hiyo Ally Salim ana hiyo bloodshed ya Simba kwanza tuizungumzie, ambayo inaweza kumpa nafasi nzuri ya yeye kuweza kuperform.
Sasa.
TV3, TV3, game on.